64 hapa kuzungumza mengi ya kimichezo, lakini kubwa zaidi ni neema ambayo imeendelea kushuka mitaa ya Msimbazi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye hapo leo rasmi wametangaza kuhusiana na kampuni ya Jayrutty ambaye waliingia nao makubaliano, tunafahamu kuhusiana na utengenezaji wa jezi. Rasmi imeingia makubaliano pia na kampuni kutoka Italia, Diadora ndio inafahamika hivyo, Diadora hiyo ambayo huko South Africa tunafahamu ya kwamba Simba wapo huko na mambo yote yamefanyika huko. Tuko na GB 64, kwanza amepokeaje huu muunganiko kutoka Jayrutty mpaka Diadora wenyewe, kampuni kubwa kabisa. Mambo vipi GB?
Bwana fresh kabisa.
Uko poa kabisa.
Mimi niko poa, niko vizuri kabisa.
Tujuze kwanza umepokeaje hii neema ambayo inaendelea kumiminika mitaa ya Msimbazi? Diadora tumeona hao wamesogea mitaa ya Msimbazi, kampuni kubwa kabisa kutoka Italia.
Unajua, yani kuna vitu kwanza watu wanatakiwa wapate kufahamu. Sawa, wapate kufahamu makampuni makubwa sawa duniani ya utengenezaji wa vifaa na usambazaji wa merchandise. Sawa, yako kama matano hivi. Kuna Nike, kuna Adidas, kuna Puma, umeelewa, kuna Diadora, alafu kuna All Sports. Hizi ndio kampuni kubwa, yani kampuni mama katika utengenezaji wa nini? Wa vifaa. Lakini kampuni ambazo ni kubwa, ambazo huwa mara nyingi lazima uwe na vigezo fulani ndio uweze kuingia nao mkataba, ni kampuni ni Adidas, Nike, Puma na huyu Diadora. Yani ndio kampuni ambazo yani huwezi tu ukaenda hata kama una hela kiasi gani. Umeelewa? Lakini kuna vigezo na masharti lazima vizingatiwe ili uweze kuingia nao kandarasi ya kukutengenezea nini? Jezi. Vitu hivyo kwa mfano, kwanza wanaangalia timu yako iko katika renki namba ngapi. Yaani ina maana ubora wa klabu yako ina ubora wa kiasi gani. Si umeelewa? Alafu pili vile vile wanaangalia number of fans. Sawa? Una wafuasi? So watengeneze vitu vyao hapo vinazagaa tu mtaani. Wafuasi unao? Alafu tatu wanaangalia unafanya nini kwenye tasnia hicho kitu ambacho wewe unafanya nini? Unakitumikia. Kama basketball watakuangalia kwenye basketball, kama kwenye netball watakuangalia kwenye netball, kama football watakuangalia kwenye nini? Kwenye football. Kwa lazima waangalie, sawa? Unafika hatua gani, unafanya nini? Kwa hiyo itapelekea. Kwa hiyo wataangalia rank yako, sawa, uko kwenye rank namba ngapi? Sawa? Wataangalia number of fans, una wafuasi wangapi? Si umeelewa? Alafu wataangalia ubora wako katika pitch, unafanya nini? Ili kampuni yao isije kaingia aibu. Si umeelewa? Hizo kampuni Adidas, Puma, Nike pamoja na nani? Na Diadora. Na ndio maana unakuta hata kandarasi ukiangalia mikataba sasa hivi. Mfano Afrika. Afrika timu ambayo iliyopata bahati ya kuingia kandarasi na Diadora ni Zamalek. Ndio ilikuwa ya kwanza. Tena Zamalek kipindi kile Zamalek bora. Zamalek alikuwa bingwa wa kihistoria, ndio alikuwa anavalishwa na Diadora. Si umeelewa? Sasa hivi sijui anavalishwa na kampuni gani, lakini Zamalek ndio timu ya kwanza Afrika sawa kuvalishwa na nani? Na Diadora. Alafu ukienda Italy, sasa unaikuta Inter Milan, Juve, zote timu kubwa kubwa, AS Roma, zote zile zimeshavalishwa na nani? Na Diadora. Na mpaka sasa hivi nadhani Roma bado anavaa vifaa vya nini? Vya Diadora. Kwa sababu hii kampuni ni kampuni ya nini? Ni kampuni makao makuu yake yako Italy. Yaani mmiliki wa hii kampuni ni Muitaliano. Na ndio maana pale unapata neno Diadora. Hili neno la Kiitaliano.
Ikiwa na maana
Dia ni kifupisho cha neno Diaz. Diaz maana yake ni kitu, yaani kama hichi kitu. Umeelewa? A thing. Ndio unapata neno Diaz. Sasa wamefupisha ile Diaz wameweka Dia. Unapozungumzia dola, dola ni neno ambalo limefupishwa kutoka katika nini? Katika dollars. Si umeelewa? Kwa hiyo neno dola maana yake ni thamani kuu. Si umeelewa? Kwa hiyo ukichukua Diadora maana yake ni kitu chenye thamani kubwa. Si umeelewa? Na ndio maana hata wao hawaingii kandarasi za kipumbavu. Lazima ukitaka kuingia nao kandarasi, lazima kitu chako kiwe kikubwa ndio uweze kuingia thamani na kampuni kubwa. Si umeelewa? Sasa wewe rafiki yangu wewe utaendelea tu kuvaa jezi zimeandikwa sijui GSM. Wewe utaendelea kuzivaa hizi kwa sababu thamani yako bado, kwa sababu hata kwenye 10 bora haumo.
Nyie mmeshatoka
Umeelewa? Sisi tushaingia kwenye 5 bora, sasa hivi tunashika nafasi ya 4. Kwa hiyo tuna haki ya kuvaa Diadora. Wewe jiulize kwa nini Simba wakati tunautafuta ufalme bado tulikuwa tuvai. Umeelewa? Lakini kwa nini Diadora anakuja kuomba kandarasi na Simba?
wakati huu.
Wewe wakati huu kwa nini asije kipindi kile? Kwa sababu number of funds, we have a lot of number of funds since, sawa? Since Simba established.
1936. Kwa nini hatukuvaa hizi? Kwa nini hawakuja? Ingawa watu tunao wa kununua hizo jezi. Kwa nini waje sasa? Maana yake brand ya Simba ime rise up, imekuwa. Si umeelewa? Yaani on the pitch tuna ubora, yani tuko kwenye class, hatuko kwenye form. Si umeelewa? Yaani class yetu ishaka katika world standard. Tumetoka kwenye African standard tumeenda katika world standard. Na ndio maana kipindi kile wakati tunacheza mashindano ya African Football League, niliongea sana nikawaambia Simba mpaka unamuona anakuja kufanya ufunguzi wa mashindano ya African Football League, ina maana dunia ishajua hii timu ni timu ya aina gani. Umeelewa? Na ndio maana kitendo cha rais wa FIFA kuja Tanzania kufungua mechi ya ufunguzi kati ya Simba na National Al Ahly, watu wanakaa wanaipekua National, wanaifahamu, ishaenda sana Ulaya. Lakini Simba mbona hakwenda kucheza ili kombe la Super Cup Ulaya? Hamejulikana vipi? Ina maana watu wanafuatilia huyu Simba anacheza na National, mashindano yanafungukia kwao. Ni nani? Mpaka rais wa FIFA, rais wa dunia wa mpira anakwenda Tanzania anaenda kufungua. Ndio maana tukawaambia mnataka, unapoizungumzia Simba unatakiwa uizungumzie kwa adabu. Si umeelewa?
Uizungumzie.
Wewe unajua yule rais wa FIFA yule ni raia wa nchi gani?
Infantino.
Infantino ni rais wa nchi gani? Ni raia wa nchi gani? Muitaliano yule.
Ni Italy. Huko huko kwa ndugu Diadora.
Umeelewa? Sasa huko huko kwenye Diadora inapotoka ndipo alipotoka yule bwana. Ina maana mwamba sasa amepeleka sifa za Simba. Amekuja mpaka alifundishwa Kiswahili ule wiki nzima anafundishwa. Umeelewa bwana? Aongee Kiswahili na aliongea Simba nguvu moja. Umeelewa? Kwa hiyo ameenda ameiambia ile kampuni kwamba bwana, hii timu hebu nendeni mkaombe kandarasi muitengenezee jezi. Ni timu kubwa. Umeelewa? Na ni timu ambayo ishaweka standard ya kucheza na timu yoyote. Yoyote utakayempeleka Tanzania pale hatoki. Ndio hii timu. Hapa amekuja Sevilla. Ni uchebe tu katuangusha ile, kaenda kufanya sabu za kijinga kitayari ilikuwa ngoma chuma 4-1. Wala alikuwa fungwa hata 7 kama timu ingemaliza vile vile. Umeelewa? Simba imeenda kucheza na USSK Moscow, Dubai. Tumetoka nao 2-2, timu ya UEFA. Umeona Simba hiyo? Leo kuna katimu fulani kalienda kucheza South Africa na katimu kadogodogo ka Ujerumani kanashika nafasi ya mwisho kwenye ligi. Wanatamba. Sisi tumecheza na mshiriki wa UEFA wa miaka yote. Tumecheza na Sevilla, bingwa wa kihistoria wa mashindano ya Europa. Sio, umeelewa? Na ndio maana tumepata kandarasi ya kuingia nao jamaa tutengenezee jezi, kwa sababu kwanza kwenye renki tunashika nafasi ya 4. Na tukiingia finali hii ngoma inaenda nafasi ya 3. Na kama Mamelodi leo hatatolewa na National, na ndo dua langu. Nataka Mamelodi atolewe. Akishatolewa Mamelodi, akisimama na pointi zake 57, Simba akishachukua ubingwa tutakuwa na pointi 60 na ina maana anatoka National anafuata Simba mnyama. Ina maana mwakani tunashika nafasi ya pili barani Afrika, alafu tunavaa jezi yenye chata kubwa la Diadora.
Hatari.
Sio unavaa jezi ji nini, sio ji nini, ji nini, GS nini, GSN. Si hatuvai hizo. Si tunavaa jezi Diadora. Kwa mimi sasa hivi hapa natengeneza kibubu changu sasa cha kuhifadhi nini? Cha kuhifadhi fedha kwa ajili ya kununua jezi, kwa sababu jezi zitaanzia 50 mpaka 60. Huwezi ukanunua jezi ya Diadora 30,000. Hii ngoma kuanzia 50. Si umeelewa?
Kitu chenye thamani
Kitu chenye thamani kubwa. Kama mdhamini ametupa thamani sisi, ametuonyesha kwamba nyinyi mna thamani hii, kwa nini sisi tusimpe thamani wana Simba? Hivi kutoka kwenye 35,000 au 43 tulikuwa tunanunua jezi, kuongeza 10,000 kununua jezi 60,000 tutashindwa, au 50,000 kwa ajili ya timu yako, kuisupport timu yako na kumpa nguvu mdhamini.
kwa ajili ya timu yako.
Si umeelewa? Kwa hiyo watu wengi waelewe nini maana neno Diadora. Diadora inatokana na neno Diaz, neno la Kiitali, yani tafsiri yake ni kitu. Dola inatokana neno dollars, maana yake thamani. Kwa hiyo Diadora maana yake ni kitu chenye thamani kubwa.
Na Simba sasa hivi
Na Simba nao ni timu yenye thamani kubwa, na ndio maana unaona mikataba yetu bilioni 7 kwenda juu. Si umeelewa? Bado hapa kifuani hapa kuna mwamba anakuja, utakuja kusikia tu. Si umeelewa?
bado kuna mwingine
Ehe. Kwa hiyo Diadora watu wengi waelewe hivyo kwamba Diadora tafsiri yake ni neno kitu chenye thamani kubwa. Na ni kampuni ambayo inaingia kwenye timu yako kwa vigezo. Sio wewe ukaombe, wao ndo wanakuja kuomba.
Tunaomba tutengeneze jezi zako. Kwa nini? Vigezo na masharti umekizi. Vigezo gani? Kwanza kwenye renki unashika nafasi ya 4 Simba. Na kimataifa unafanya vizuri, hauna show ndogo, ushacheza robo finali 7 na ushaingia kwenye makundi mara 7 na zote unafanikiwa, unakwenda robo finali. Kwa hiyo kampuni yao itakuwa inasomeka duniani, Afrika. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Na vile vile number of fans, mna mashabiki ambao Simba ndio timu ambayo kwa Afrika ukimtoa National Rally ambaye ana followers something like 50 40 na anakuja Zamalek ana 20 na Simba anakuja na 10,000, ana milioni 17 na. Si umeelewa? Kwa hiyo hata kwenye mitandao ya kijamii Simba inasomeka. Si umeelewa? Kwa hiyo anajua kabisa chochote atakachovaa mchezaji wa Simba au shabiki wa Simba kitakuwa kinasoma duniani. Kwa hiyo vigezo na masharti vimezingatiwa. Ndio maana unamwona Mwamba kaja kuingia mkataba na nani? Na Simba Sports Club. Kwa hiyo kampuni ni ya Italy, makao makuu ni Italy na mwenyewe ni Muitaliano, ila South Africa ni branch. Kwa Afrika, upande wa Afrika makao makuu yake yako wapi? Kama vile unavyoona SuperSport ni Muingereza, si ndio? Lakini South Africa ipo SuperSport pale ambao ndo DStv tunaitumia huku, ni branch yao. Kwa hiyo na hii branch iko wapi? Iko South Africa, lakini makao makuu na imekuwa established na discovered ndani ya nchi ya Italy. Maana yake Diadora ni kitu chenye thamani kubwa.
GB, tunakumbuka mara mwisho kuna kitu ulizungumza kwamba Simba ni kama mwanaume ambaye anataka kuoa, anafuata taratibu zote. Hii kufuata taratibu kwenu kuanzia kushiriki michuano ya kimataifa kwa muda mrefu na mnafika hatua ya robo finali ndio kitu ambacho kimepelekea nyie pia kukutana na pesa hizi kwenye makampuni makubwa, kwa sababu wanawasoma kuanzia hapo awali mpaka hapa hatua kwa hatua.
Unajua kuna kitu kinaitwa consecutive. Yaani kitu kiende kwa mfuatano, yani ile series. Mwalimu wa hesabu kuna kitu kinaitwa arithmetic progression. Sawa, au geometrical progression. Yaani vitu vinaenda kwa kufuata. Yaani kama unaanza na 2, kwamba naongeza mbili mbili basi 2, 4, 6, 8, umeelewa? Kwa hiyo wewe mimi nikishaanza tu 2, 4, 6, wewe unajua kabisa huyu bwana anaongeza ngapi? 2 2. Si umeelewa? Lakini sio naweka 2 mara nimeingia 8, mara nimeingia 11, wewe utaelewa nini?
Hautaelewa
Hautaelewa, si ndio? Sasa Simba ndivyo ilivyo hivi. Simba kama arithmetic progression, tunaenda kwa progress.
utaratibu.
Tunaenda kwa utaratibu maalum. Ndio maana tunasomeka. Umeelewa? Sasa wao walikuwa wanatucheka sisi, sio mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, lakini zile ni taratibu za kutafuta ufalme. Uwezi ufalme kulipu tu tayari unataka uone. Leo umesomeka uko juu, haya angalia, umecheza finali, robo finali, makundi, mwisho. Lakini mwangalie Simba. Robo 74 kacheza nini? Nusu finali klabu bingwa. 93 kacheza finali shirikisho. Katoka hapo 2003 anaingia nini? Makundi. Akapotea. Lakini kuanzia uwekezaji umeanza, Bwana Mo kutia hela yake pale. 16, 17, 18, 19. Simba alivyoanza 18, 19, 15, 16, 16, 17, 18. Simba alikuwa anadenga timu. Kuanzia 18, 19 timu ishajengwa sasa. Tunaanza kupambana kimataifa. Simba moja kwa moja anaingia robo. Anatoka hapo robo, anatoka hapo robo, anatoka hapo robo. Hapo angalia robo zake. Robo ya kwanza akapigwa chuma 4. Robo ya pili tofauti ya goli 1. Robo ya tatu mikwaju ya penalti. Robo ya nne mikwaju ya penalti. Robo ya tano mikwaju ya penalti. Robo ya sita imetokea bahati mbaya ndo tumepigwa nje ndani.
Kwa unasema mnakufa kiume.
Robo ya saba watu nusu fainali.
Wako unasema mnakufa kiume.
Umeelewa eh? Wakawa wanatucheka, wametupa jina kabisa, wanatuita mwaka nini?
Mwaka robo.
Sasa wao tuwaite mwaka nani? Sasa wewe robo unamwambia mwenzio mwaka robo, wewe umeenda. Usikizarau kitu ambacho huna uwezo nacho. Kwenda robo kwa mfululizo sio masiala. Simba ni timu pekee ambayo imeweka historia hiyo ndani ya misimu 7. Leo idadi yuko wapi?
Kapoteana.
Kapotea. Laja kapotea. Ndio wakubwa hao. TP Mazembe yuko wapi?
Kapoteana pia.
Zamalek yuko wapi kwenye klabu bingwa unamwona?
Yuko shirikisho.
Sio, umeelewa? Kaizer Chiefs yuko wapi? Orlando ndo karudi sasa hivi. Kwa hiyo ukimwona mtu anaweka mwendelezo, yani ile proceeding yake Kwamba robo robo kila mwaka ukimpanga makundi tayari kashaingia robo finali. Hiyo timu iogope. Na ndio maana rais wa FIFA anamwagiza Mo, unakwama wapi? Hii tayari timu yako ina uwezo wa kuchukua ile kombe. Uwezo ukacheza robo finali 6. Na uwezo ukawa unacheza mashindano na majiant yao. Yaani giant yoyote akija wewe unamwadhibu. Mbele ya rais wa FIFA hapa. National 2, Simba 2. Rais akawa anasikilizia. Anasikiliza kule tena Simba 1, National 1. Akasema yeye huyu mwanaume huyu kashakuwa, wewe Diadora nenda kule. Nenda Tanzania. Kuna timu kule. Sasa ukiona kampuni kubwa ya jezi inakuja kuomba kandarasi kuitengenezea jezi timu ukanda wa East Africa, kwa sababu East and Central yote hii Simba ndio timu pekee mpaka South, Simba ndio timu pekee ambayo inafanya nini? Inatengenezewa jezi na Diadora. Umeelewa?
Timu?
Timu pekee, yani haya makampuni matano. Haya makampuni matano nakwambia yani Adidas, Puma, Diadora, Nike. Si umeelewa? Husport. Hizi kampuni, umeelewa? Kwa ukanda wetu wa Afrika, Mamelodi ana Puma. National Rally ana nini? Ana Adidas. Simba ndo ana Diadora. Sasa wewe jiulize, hivi vitimu vidogo vidogo nyingine kwa nini vinavaa jezi GSM, sijui nini, sijui kitu gani? Si umeelewa? Akitoka GSM akija mdhamini mwingine naye ataandika. Sasa sisi huku tumetoka kuvaa sanda sijui kitu gani? Sasa hivi ngoma Diadora all over the world unasomeka kidunia.
Mmetoka.
Ndio maana hawa wamekuja kuingia mkataba na nani? Na Simba.
GB kipindi ambapo anatambulishwa Jayrutty na kutangaza thamani yake ambayo ameitoa kwa Simba milioni 38 kwa muda wa miaka 5, watu wengi walimbeza sana, unakumbuka? Watu wengi waliona kama kuna utapeli ndani yake, lakini mwisho wa siku kupitia yeye neema hiyo hiyo imeambatanisha na ule ubora wa Simba, kitu chenye thamani Diadora. Huya. Nini hiki picha gani wanapata watu ambao walikuwa wanamchukulia Jayrutty kama ni tapeli fulani?
Katika kitu ambacho nilichokuwa naomba dua mimi, hii kampuni kubwa ni kampuni gani? Umeelewa eh? Angekuwa labda vikampuni hivi vidogo vidogo au yeye aweke jina lake hapo, ningesema kweli jamaa anataka kutuletea utapeli. Lakini Diadora hawezi kutengeneza jezi ya Simba alafu mkataba ule ukawa feki. Unajua ni maneno ya mkosaji, unajua maneno wanaimba taarabu. Kwa sababu thamani ya jezi yao ni ndogo. Thamani ya jezi ya Yanga mpaka unawaonea huruma. Mimi naendaga feri kununua samaki. Kuna samaki fulani wateja wangu wanawapenda sana kwenye mgahawa wangu. Wanaitwa Sehewa. Unamjua Nguru Jodali?
Elewa. Mimi simfahamu.
Anaitwa Sehewa. Yule Sehewa kule feri anauzwa 4000 mpaka 4500 mpaka 5000. Yanga kila yani samaki mmoja wa Sehewa unapata jezi za Yanga tatu.
Samaki mmoja
Yaani faida anayopata Yanga kwenye jezi yake.
ni samaki mmoja
Jezi tatu unapata samaki mmoja wa Sehewa. Sababu kila jezi wanapata 1300 sio 1500. Kwa hiyo ili upate 4500 maana yake uwe na jezi ngapi?
tatu.
Kwa Yanga ili apate 4500 apate Sehewa mmoja anatakiwa apate faida ya jezi yake, jezi zake tatu. Sasa huko Simba si tushatoka.
Ili anunue samaki msha.
Na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuwazibua masikio wana Yanga. Huu mkataba mnaushangilia wa miaka 5 wa jezi una GSM. Mtakuja kulia. Wanakuambia oh, sisi anatupa 1300 lakini anatusajilia wachezaji. Sasa wewe wachezaji atakusajilia mara ya kwanza wazuri. Mara ya pili atanjunga, si umeona usajili wa mwaka huu? Aziz Andambwile, hivi mimi jezi yangu iondoke kwa ajili ya Aziz Andambwile? Jezi yangu iondoke kwa ajili ya Israel Mwenda? Jezi yangu iondoke kwa ajili ya Duke Abuya? Yaani wachezaji wanasogezwa wanatoka Singida. Ule sio usajili, kuna kusajili hapo kuna kusogeza, hapo kuna kununua.
Wao walikuwa wanasogezwa.
Wao wanasogezwa, wanatoa Singida wanapeleka kwao. Mwaka huu Yanga kamnunua nani nje zaidi ya yule Shadrack Kiboko, wameenda kumdhulumu Manyema.
Kuna Chama pia ametolewa kwenu.
Chama ameshaachwa Simba, tushamalizana naye sisi. Si umeelewa? Dube nao wameenda kumchukua Azam pale, wamemdhulumu Azam. Si umeelewa? Lakini hakuna usajili waliofanya. Nkangalombo ameenda kumuokota nyumbani. Kashamalizana na AS Vita miezi 9 yuko nyumbani. Umeelewa?
Kangalombo.
Kwa hiyo wao wameingia mkataba miaka 5. Mimi nikawa napiga kelele, jamani miaka 5 mbona mingi? Subirini brand ikue, thamani ya jezi iwe kubwa, alafu ndio muingie nini? Mkataba mkubwa. Lakini kwa sasa kwa sababu Yanga brand yake bado iko chini. Walikuwa wa 84. Unaenda kuingia mkataba miaka 5 timu ya 84. Sumona Simba. Simba wakati anatafuta fomu yake miaka yake mwaka mmoja miwili, mwaka mmoja miwili.
Alivyoona nishaingia kwenye tano bora na hela ni nono bilioni 7.6, ndo kakubali kajifunga, kaingia miaka mingapi? 5. Lakini Yanga kajifunga miaka 5. Ndani ya hii miaka 5 Yanga anaitumikia. Simba kashaingia mikataba mitatu ya jezi. Kaingia na nani? Vunja Bei, kaingia na Sunderland, kaingia na Jayrutty Company and Diadora.
Na wanapanda thamani.
Na thamani inazidi kufanya nini?
Kupanda.
Lakini wao bado wanatumikia miaka 5 haijaisha, bado mwaka mmoja na miezi kadhaa. Kwa mwakani tena GSM anaingia, anaendelea kuwamongonyoa. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana Simba sasa hivi thamani yake. Alafu huyu Jayrutty amekuja wakati mwafaka. Si umeelewa? Yaani Jayrutty amekuja wakati Simba inakwenda finali na inakwenda kuchukua kombe lenyewe.
Mwafa.
Yaani mwakani atauza jezi mpaka avurugwe, mpaka achanganyikiwe.
Unajiamini sana jibu.
Hey! Sasa wewe mimi Simba ishaenda finali. Simba robo finali na tulikuwa tunanunua jezi, ndio tunaongoza kwa kununua jezi zetu. Hawa wameanza kununua jezi baada ya kuingia finali, ndo akaanza kuzinunua jezi. Lakini Simba kwa kununua jezi, Simba mbovu inapotea. Sisi ndo watu wa kwanza ujue kuanzisha swala la kuuza jezi chini ya Kassim Dewji. Si umeelewa? Yaani kila kitu sisi ndo tunaanzishaga. Na mikataba mikubwa hii sisi ndo wa kwanza kuingia.
Kwa wao wanaiga.
Wanaiga. Hata hii utasikia na wao wataenda kuombaomba huko, si wapi, si Adidas, si wapi. Lakini sasa je, umeingia kwenye kumi bora? Wanatakiwa kwanza wacheze waingie kwenye kumi bora, alafu ndo akaenda wakaomba hizi kandarasi kubwa kwenye makampuni makubwa kutengeneza ni jezi. Ukimwona Adidas yuko pale National Rally, wewe jiulize kuna timu ngapi pale? Kwa nini asiwatengenezee?
Zipo nyingi.
Ziko nyingi pale. Lakini Adidas yuko National.
Kitu cha thamani.
Si umeelewa? German type. Nike Marekani. Huwezi ukapata kandarasi na hawa jamaa kama thamani yako, renki yako kwenye renki usomeki nafasi ya 5. Kwa Simba nafasi ya 4, na experience ya kikavi, experience yake tayari kashasimama na pointi zake 57. Simba 43, katuzidi point 14. Tukiingia finali tunamshusha. Tunakaa nafasi ya 3. Mamelodi leo akitolewa tuna National. Tukishalichukua kombe tu 60 na tunaenda kukaa nafasi ya pili. Yaani National sisi. Kwa National Adidas si Diadora. Kampuni za Adidas na Diadora sasa zinashindana. Hapo ndo utajua Simba ni timu gani. Sasa wewe unavaa Diadora kweli unaweza ukamleta mchezaji kama Aziz Andabwile Simba? Hapo umrudishe Chama, yani Chama aje kuvaa Diadora. Chama aje kuvaa Diadora tena.
Mtaki tena.
Thamani yake sasa. Thamani yake ishashuka.
Thamani yake sasa hivi imeshuka.
Hawezi kuja kuvaa Diadora. Diadora inavaliwa na kina Mpanzu, kina Kibu Denis, wachezaji wakubwa kina Jincha Zawa, kina Ateba, kina Pimpin, kama hawa ndio wenye thamani sasa ya kuvaa jezi kubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo huyu bwana amekuja wakati mwafaka. Simba inaenda finali na inaenda kuchukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo mwakani atauza jezi mpaka achanganyikiwe. Tunachohitaji ni quality bora.
Jezi zenye ubora. Lakini tukishasema Diadora kutoka Italia tunalitarajia kulishuhudia hivi.
Timu ya taifa ya Italy inavalishwa na Diadora. Si umeelewa? Sasa wewe unafikiri kuna jezi mbovu hapo? Hapa hakuna jezi mbovu, hapa ni very quality jezi. Kuanzia kitambaa, aina ya mshono, design. So design unaweka vigorofa afu mtu anasifu eti 5 5, eti mnaambia eti huyu bingwa ku design, bingwa ku design.
Kwa hili GB ambalo linaendelea kwenu kwa upande wa Simba hadi hivi sasa, hii inamaanisha kwamba timu zingine zina mengi ya kujifunza kutoka kwenu.
Wanatakiwa wajifunze tena vikubwa tu. Si ndio baba wa mpira.
Baba
Unajua, ngoja nikupe story ya moja. Wakati hivi vilabu vimeanzishwa, Yanga ilivyoanzishwa, umeelewa? Walikuwa wachezi mpira, wacheza mpira chini kule Jangwani, tumbuazi tumbuazi wanacheza. Simba ilivyoanzishwa tu 36, watu wakaanza kuvaa jezi, viatu, nini na kila kitu, bukta, wanacheza mpira. Lakini Yanga wao walikuwa wanavaa, wanachukua kanda mbili zile wanafunga na kamba hizi, ndio wanachezea mpira, alafu tumbo wazi. Ndio ile jina ya gongo wazi sio bure. Gongo wazi ile imetokana walikuwa wanacheza mpira tumbo wazi. Na lile jina la kanda mbili walikuwa wanafunga kanda mbili na, umeelewa, kanda mbili zile za mgogo.
ndo najua leo GB kuhusiana hilo.
Umeelewa?
Ni gongo wazi limetokana na
Gongo wazi limetokana walikuwa wanacheza mpira tumbo wazi, yani vifua wazi. Kwa nini Simba sito gongo wazi? Kanda mbili walikuwa wanavaa kanda mbili wanafunga na kamba kwenye kisigino nyuma ndo wanachezea mpira. Watu wanaanza kucheza mpira wana jezi na wana viatu. Si umeelewa? Yanga wao tukio walioanzisha ni kupanda ndege tu mwaka 68 ndio timu ya kwanza kwenda kucheza klabu bingwa. Simba ilichukua ubingwa mara mbili. Umeelewa? Ligi inaanza 65 na 66. 67 wakampisha Cosmopolitan. Sasa Simba na Cosmopolitan hawakuwa na uwezo wa kwenda kucheza klabu bingwa. Kulikuwa bado nchi za Afrika nyingi zilikuwa bado hazijakuwa uhuru.
Yanga 68 nchi nyingi zishakuwa huru, kwa hiyo ndo mashindano ya klabu bingwa yakaanza, Yanga ndo ikawa timu ya kwanza kupanda ndege. Kwa hilo mtani wangu simkatalii, yeye ndo wa kwanza kupanda ndege. Lakini Simba akalipa mwaka uliofuata, Simba akaenda Romania. Si umeelewa? Alienda Ethiopia kwenye mashindano gani, si naye akapanda ndege. Ndo hapo na sisi tukaanza kufanya nini kutoka. Sasa timu ya kwanza kwenda nusu finali klabu bingwa, yani kutoa makucha, ni Simba Sports Club mwaka 74. Si umeelewa? Mechi ya kwanza inacheza na Linare FC, mechi ya pili ikacheza na Okra Accra, mechi ya tatu ikacheza na Mufulira Wanderers. Mechi ya nne ambayo tulitolewa kwenye nusu finali, tumetolewa na Arabu Contractor. Wezi historia kama hizi akakupa mtu kama mwalimu. Mwalimu mpaka ashike asome hivi. Anaandika. Sasa wewe unaandika vipi wewe? Utaitwaje GB 64 kama wewe unaandika andika? Memories zinatakiwa zikae wapi?
Ndio. Kichwani.
Kichwani. Uwe na hard disk kubwa. Si umeelewa?
Iliyojitosheleza yenye space.
Ehe. Unakakuta kajitu eti kanapenda Yanga, kanashabikia Yanga lakini hata historia ya Yanga yenyewe haijui. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo yani vitu vingi tumeanzisha anzisha. Hata swala la kutengeneza jezi, sisi ndio wa kwanza kuanza kutengeneza jezi zetu na kuanza kuzisambaza na kuziuza. Ni Simba Sports Club. Si umeelewa? Kwa hiyo thamani ya Simba sasa hivi ni kubwa na wana Simba wote wanatakiwa waangalie kampuni iliyokuja ni kubwa. Mdhamini kaeka hela nyingi. Kwa hiyo huyu mdhamini sasa tunatakiwa tumuonyeshe kwamba sisi ni mashabiki bora.
Kwa kununua jezi za
Si umeelewa? Jezi zitolewe kwa wakati, zikitolewa tu tunatakiwa. Sio tusubiri mpaka Simba Day kesho. Anza kumeke hela yako sasa hivi. Weka hata 100 bukubuku.
tafuta kibubu.
Tafuta kibubu weka. Jezi ikitoka nunua jezi zako mbili ya home and away. Ukiwa na uwezo hata sedi kit nunua. Si umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo tunatakiwa tumuonyeshe thamani Jayrutty kwamba Simba ni mashabiki wa aina gani.
Kwa sababu tayari amewapa thamani.
Ametupa thamani na sisi tumuonyeshe thamani, tununue merchandise zake. Leo mwana Simba utanunuaje rasket imeandikwa Nike? Umeelewa? Utanunuaje rasket? Rasket imeandikwa sijui Adidas. Nunua kitu cha Simba Sports Club chenye chata ya Diadora. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Mabegi, hata mabegi ya kusafiria, nguo zako za majinzi hapo Diadora, t-shirt zipo Diadora, traki za Simba, mifuko ni socks zote inatakiwa tunanunua Diadora tu kwa ajili ya kampuni yetu.
Soksi.
Basi.
Asante GB.
Thanks a lot.